Haipiti kwa nini wapendwa? Simu inapita wapendwa. Inapita wapendwa, inapita. Ndio hii inapita, si ndio hii inakuja mzee. Karibu sana mchungaji wetu, tusikie una maoni gani.
Karibu karibu, asante asante kabisa. Mama Mukama yebaziwe nnyo, Mukama yebaziwe.
Amina sebo, amina.
Asante asante.
Amina, amina msumba.
Ndiyo, muko munazungumza mambo ambayo yanatujenga, inatubariki sana.
Amen.
Hatuka tunabarikiwa, Mungu akubariki kabisa.
Amen.
Unajua nyie ni wamama, nyie mumetutangulia katika hizo mandoa
Ndio.
na mavita zenye tuko tunapita ndani, nyie hamukuzipitaka amo.
Mimi nakwambia.
Nyie hamukukwaka na maTikTok, nyie hamukukwaka na ma Facebook, make sie majaribu zinatufataka fasi yote, sie ba generation hii na unafungulaka tu TikTok unakuta watu biko na chambana, unafungula huku unakuta watu wanakutumia mafoto ya watu biko buchi, make unajikuta ya kwamba basi majaribu na kuya fasi yote.
Ah. Kwa kweli.
So nyie antuka Mungu iko sa mulipata bahati
Si yeye ni mke wa bahati.
Ya, ni kweli.
Kama ndio sababu anadumu sana.
nyie kabisa mkoka expose.
Akosi.
Sasa niko na swali mbili
Naweza kuwa iko na swali mbili.
yenye bajene niko mchungaji, bajene wananiulizaka balikuwaka wananiuliza hayo, na ile swali mimi napenda mama yetu mwenye alitutangulia. Swali ya kwanza ni kwamba mama alisema tendo la ndoa ni la maana sana mu nini mu ndoa.
Mundoa. Njo ya kwanza ile.
Sasa bajene wakasema hivi, bajene wakaniuliza sasa, papa pastere, mbona sasa unakwako ulishaoa, unaona bafie wa mzuri, unaona fie wanazaliwa wengine wa mzuri, antuku unaona kabisa unachanganyikiwa, iko sagisi unaweza kula leo unakula kasombe, kesho unapasha kupenda ukule kukuka bugali, kesho unapenda ukule kumanjegele, kesho unapenda ukule kunini, ukule kumatembele.
Eh.
Sasa njo petete njo bajene wakasema abo aseme balishaka choka, njo maana samwa wanaenda pima kwanza bakule kumatembele, bakule kusosiso, bakule ku donc njo sasa utawajibia bajene vile namna gani? Ile ni swali ya kwanza. Swali ya pili ni kwamba hii nao ninaipataka sana kama mchungaji wananiuliza, wanasema sasa pastere, babibi yetu situ bapapa njo wanasemaka babibi yetu banafanyaka makosa munyumba, kisha baadaye wanakuambia seme no, Biblia inasema sie tuko vyombo vidhaifu. Donc anaweza shindwa hata kufanya kitu, anafanya makosa, anafanya erere, kisha anasema sisi tuko tu chombo kidhaifu. Mungu alitumba vyombo vidhaifu, unapaswa jua kama sisi tuko vidhaifu. Pourtant tunaishi monde yenye ko rapide, tunaishi mudunia yenye kila mtu anapashwa akili inapashwa piga, akili inapashwa kutumika. Tunaishi monde ya internet, tunaishi monde yenye kila kitu yote yenye, tunaishi monde yenye wanasema mwanamke na anaweza fanya kitu, na unakuta sasa wanamke mingi banajikunja mwa ile neno, na ile neno naacha basifanye vitu mu maisha yabo, pengine basitumike, pengine basiendelee hata kwenda kumasomo.
Isharibisha watu ile.
Donge hapo tu anasema no, si tuko tu viumbe vidhaifu. Tuko viumbe vidhaifu vraiment.
Njo vile tuko viumbe vizaifu. So ile neno mi nadhani ile neno ifo kuiangalia mzuri na kuiangalia context yake. Kama nilikuwa naangalia hapa, niko na verifie mu Bible mesia ile verse ningali niko naitafuta atake theologie niangalie context yake inasema nini. Ndiyo Biblia inasema kwamba mwanamke ni kiumbe kizaifu. Kizaifu kunjia gani? Juu utakuta wanamke, en tout cas, je vous dis la vérité, mie personnellement mi najua kama banamuke iko the strong people in the world. Nina kwaka mina participe gisi bibi yangu anazala muhopitala napita machungu, mi sionake kama mwanamke ni kiumbe kizaifu. Mi naona sa mwanamke antukane mutu Mungu aliumbaka na kapasite moya yenyiko extraordinaire. Machungu yenye banamuke banapitaka ndani, antuka sizani kama mwanaume anaweza kuiresiste.
Mm.
Donc mie ile neno antuka kwangu mi najua kama mwanamke iko the strong person, iko the powerful creature vile Mungu aliumbaka. Mwanamke akianza tu kukurembulia hapa, vyako vyote vinaenda, unapoteza.
Unapoteza.
Donc akianza tu kusema tu ka sauti tena, Mungu aliwaumba na sauti ya mzuri, ya mzuri sana yenye kabisa, hata ukienda pembeni ya Tshisekedi kasana na kupatia na pouvoir.
Mhm.
Pouvoir inaenda kabisa, pouvoir inaenda,
Mimi nakwambia.
mali inaenda yote kabisa, donge na magari nunaweza fika banaume banaujishaka na maparcele.
Ndio. Mimi na bayua ba mingi wanaenda usha maparcel
Unaona unaona mwanaume alipendana na kafie kadogo
na bayua ba mingi.
kafie kadogo kabisa, unaona kipapaka na papiko napiga magoti mbele ya kafie kadogo.
Mimi nakwambia.
So utaniambia sasa ule ni kiumbe kizaifu kabisa. Sawa basi, Mungu awabariki, bye bye.
Yaani mchungaji wewe uitiki kwamba ni dhaifu.
Mchungaji au mimi nafikiri
Okay, sawa basi, mimi nakata kisha niwafate.
Acha akujibie.
okay.
Mi nisikie na watu wengine kisha tu.
Okay, ni sawa.
Okay. Ya, Bwana asifiwe mchungaji. Ya, mimi nasikia acha tujibie kwanza ya kwanza kisha tutajibia ya pili nayo. Ya kusema kama wabwana wa mingi sana banasemaka wamechoka na kula sombe kila siku au wamechoka kukula nani ndagala au nyama kila siku, chakula moya kila siku haiko healthy. Ndio maana wanatafutaka watafute enda kutafuta babibi ingine juu aone kama kutakuwa guu mbalimbali, atashanje guu. Lakini mie yemi najua Biblia nasema kama uko unanifuata mchungaji?
Endelee, iko na kufuata kwa.
Okay. Ye, oh, hapa usikilika.
Alisema amekata, ndio.
Anakata ya. Yeye mimi najua kama ile ya kusema kama banaume banasemaka oh, matembele kila siku au sombe kila siku, inakuwa ile ni pale kwenye shetani alishaingia,
Nakuwa chokiwa.
alishachukia au alishachoka mke wake, njoo anasema mimi natafuta sasa nini, tafute na sombe na ndagala au nini nikule matembele.
Mke wake, ndio.
Mimi niko nakwambia nani témoignage yangu mie na bwana yangu ni kwanza, tangu wanangu ananioa sijue kama anawia wanamke mbili. Tangu ananioa mbele alikuwa aventurier, alikuwa anapenda banamuke, alikuwa mumonde kwa na yaokoka. Lakini kusema seme bwana wangu alinichoka, njoo alienda tafuta akamutoi kule nje, au alienda tafuta matembele, au anachoka na kukula sombe au kula nyama kila siku, ile ni bupagani mchungaji. Beba nakwambia vile ni mwenyewe alisha kuchanganyikiwa. Akisha kuchanganyikiwa ndio anasema akasema acha na mimi nilikuwa nionje na mimi nipate sombe. Ile ni machanganyiko totalema machanganyiko mchungaji, ni bongo bongo bongo. Juu mie niko na mfano tipiki mwangu munyumba. Bwana wangu hayaendaka nje.
Asa nenda tafuta mtoi nje.
Mm.
Au analiona momi amubaratine. Bwana wangu hata siku moya, je peux témoigner.
Mm.
Lakini sikatali kama wengine wanaume banapendaka baende bachange, lakini ule sasa alishakuwa mumanguko, ule haiko Mkristo mwana simama kweli kweli. Mtu akishakuwa maanguko yeye anatafutaka aende atafute kukuwa satisfied nje ya ndoa yake.
Mm.
Lakini ile ni maanguko na ni kawaida, mtu anataka kuanguka, anataka kuchanganyikiwa na najirudisha tena sasa, lakini huko nenda nisende gonga beton, na narudia na natubu na naomba atuka sama natubu kwa kwake yeye peke yake, natubu kwa bibi yake, sasa sita sione maana na kweni natafuta matembele na lenga lenga niliacha wangu mnyumba, bino yote ni vimoya, ça ne sert à rien. Bale washene wanakwambiaka vile ni benye biko tuna tamaa, mchungaji, ni tamaa tu njo inababebaka tu vile. Shetani akisha kupenya ndani ya roho zabo, au samwa hapate satisfaction mwake munyumba, nyo anatafuta aende atafutie satisfaction nje.
Mhm.
Pale inakuwa uko kinyume ya mapenzi ya Mungu.
Na hiyo ndio nitaka kuuliza pia hiyo mama.
Satisfaction
Ama ya mama na
inatumaka mwanaume anasema, ah, huyu bibi nipati yake gisi napenda, au hatumikishake stile zemi nataka, au hanisatisfyaka gisi nataka, acha nile niangalie kule nje.
Mm. Mm.
Lakini kama bibi yako anakusatisfyaka, anakupatiaka droit yako gisi inastahili, sione mafaa kwenda nje juu nayo biko nje na kulengalenga na kumatembele, vyote ni vimoya, usidanganyi wake, zote ni mboga.
Mm. Mm. Zote ni mboga.
Hakuna sema kuko ya spesiale, hakuna sema njo ya ajabu.
Zote ni mboga zote. Mhm. Mhm.
Kwanza utaenda kutana sema unatafuta tafuta enda tafuta matembele, kwenda kutana na mboga buchungu.
Unapata mboga mchungu.
Unaenda kutana na mboga buchungu, kumbe unaacha matembele na kwaka butamu au lenga lenga butamu, unaenda kutana na nani na mboga buchungu.
Unaacha sasa matembele. Lakini mama pastere, kuko mtu ushasikia mtu anakula mboga mchungu na anasema hizi mboga zilikuwa mtamu sana. Nani mboga mchungu?
Bongo.
Haujasikiaka njaa ikiwa njaa ikiwa mama.
Hakuna. Hakuna.
Mimi nishasikia mtu anakula ugali na mboga uchungu na anasema hivi, ase hii ugali hii ilikuwa utamu ina hii mboga. Na ni mboga uchungu. Yeye anasema ilikuwa utamu hii mboga.
Unanikumbusha jana niliuza mboga buchungu ku Dinos. Jana nikaiuza, asa ndio pigia pale napeleka vya mboga buchungu.
Ukaikula ukasema akasema
Nilipiga mboga buchungu asifi yake, mboga buchungu asirege yake. Siko buchungu sa vile kinini likini. Ilichotokea nilimwanga buchafu nikasema ah, nikatupa. Mboga buchungu baba, mtu aseme ni iko butamu.
Mboga uchungu.
Oma akosele mulunda ya kwetu kule mulunda.
Ndiyo. Hata hii bukasongo bule huwa hivi. Mtu anakula ase ulikuwa mtamu juu ni njala.
Juu ni njala.
Haikuwa aseme alikula aseme vinakuwa utamu.
Haiko saa nikula se juu anapenda, hapana, ni njala.
Ni njala ndio ilituma anaenda kula ndio anasema sasa iko utamu.
Anasema iko butamu.
Na wanasema se kuko siku mboga mchungu ishakuwa utamu.
Hakuna. Hakuna.
Lakini juu ya njala anasema ilikuwa utamu.
Unasema iko butamu. Jua una ingine.
Unaona, so na ndo hiyo yenye tuko na mimi ndio nitaka kusema kwamba ndio hiyo inaweza kuwa ni problem. Ndio sasa nitaka kuuliza hivi mama mchungaji kufuatana na hiyo swali mchungaji ameuliza pale. Kusema kwamba marezo zenyewe ulionyesha kusema kwamba vitu mimi niliona kama kunaweza kuwa ile tulizungumzia kuchokana inaweza sababisha mtu pia aende nje. Tena pastor tena napiga.
Ndi?
Tusikie tena. Karibu tena pastor, tunaona anapiga tena.
Yeah, so mama munisamee sana juu mama atarudia kule, ataendelesha kisha na anareponde ku question ya pili.
Hapana baba.
Ndiyo.
Bo sa muko munasema mboka buchungu mtu anaikula na njala. C'est-à-dire sasa kuko batu wengine banalichoka donge, c'est-à-dire banawaimaka na mpaka nasikia njala, ana preferende kula mboga buchungu.
Bana.
Sasa utasema baba.
Na ndo swali sasa hiyo.
Okay, sawa, bila kata te.
Anaenda tu kukula mboga uchungu. Mimi hakukuwa anataka, lakini inabidi tu aende akule mboga uchungu.
Ya.
Juu banamuimaka chakula mapati yake.
Unayua abampatie kumatembele.
Batembele abakumpati yake sa anende ikula na sana nenda ikula.
Anina tafuta samboga buchungu.
Mi ndakuchekesha kidogo mama.
Mubatu mi nafata sana mafilme manini makomedi bo nilifataka siku mwa filme moya, mtu mwa alikuwa anafanya bausharati sana, sa anaenda kubambaraga, kisha bale bambaraga sana maliza ile tendo ya ndoa, mbaraga namshukuru sana, anasema asante sana. Maki anasema asante vraiment vraiment asante sana, lakini banani wakasema munyumba hawakushukuru hata na wenje ulipoteza energy.
Mimi nakwambia. Unayo mimi najua ile ni kweli.
Ya tatu.
Nakumbuka sasa tulikuwa tunapata maenseignement ya ba jeune fille mbele ya kuolewa, ba mama yetu waliotutangulia muimani, walikuwa nakwambia unapomaliza kitendo ya ndoa unapaswa kuambia bwana yako merci.
Ndiyo.
Na bwana naye anapasha na bibi naye anapasha kusema wote.
Na bwana naye anakwambia, bibi naye anamwambia merci. Kama alikuwa bien satisfait au alikuwa bien satisfaite de l'un ou l'autre, anapaswa kuambia mwenzake merci. Na mimi nakumbuka siku utasema merci lakini mie ilikuwa inanifikia, mimi naambia papa, en tout cas leo c'était bien.
Kuko wengine Kazi ilikuwa nzuri.
Naambia merci.
Unapita unaenda piga ugali mzuri.
Mimi naambia merci. Sasa ile inakuwa ça dépend.
Ndiyo.
Inakuwa ça dépend ya bwana yako au ça dépend ya bibi yako. Hautajua kama wanapanana ma merci au panema merci. Mais mimi najua kama en tout cas nikipata ya propre mimi naambia papa merci.
Haiko donc kama upate ya propre hawezi sema merci.
Hapana, usikia tu.
Hawe shukuru. Lakini si Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo. Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo. Jua nini useme merci?
Lakini kwa kutiana tu moyo nafaa tu kumwambia merci.
Merci. Kwa kidogo tu nasema merci.
Lakini sasa watoto wa leo na generation ya leo, siyue kabisa. Shie tulipata zile maenseignement, tulienda tunaolewa tuko na maenseignement de base, unaonesha kama haupashe, unapasha kuambia bwanako merci.
Ndiyo.
Jua alifanya energy, inakuwa kazi ya nguvu.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwa kufanya ile kazi ya nguvu inabidi kuapreciate mwenzako.
So
Sio kisha muapreciate na anapumzika na amani na
ndiyo.
Sasa mimi ndauliza kidogo mchungaji akiwa hapa na wewe nyinyi.
usalama.
Ndiyo.
Sasa mnasema appreciate, kwani yeye yule mama hakufanya kazi?
Sijui mimi nasema bibi bwana, mimi nasema bote wawili wataweza kuambiana merci.
Si njo maana mama nasema bote wawili wanapaswa sema merci.
Sasa kuna wale wanaweza anapita anapiga msingisi, hakuna hata kusema hata jambo.
Hakuna hata kusema merci.
Ni makosa.
Ni makosa. Ni makosa kwa sababu vile bibi alikupigia chakula ya bien, ya propre, unakula kabisa, unasikia unakula unatoka jasho.
Unashukuru kabisa.
DSP, en tout cas leo mchuzi roti ilikuwa propre.
Ilikuwa mzuri. Unasikia kabisa morale inapanda na wewe.
Nasema asa ilikuwa butamu. Asa en tout cas merci Momoli. Hey, unafurahi asa ndio ananiambia merci.
Ndiyo.
Kama alikuwa kani mpigia chakula ya butamu inamtosha jasho, anasikia anasema merci. Ile habari ya merci it depend na how ulifunzwa.
Ndiyo.
Una comprendre mchungaji?
Yeah.
Inakuwa ni how ulifunzwa, mafunzo gani ulikuwa nayo? Sie mafunzo tulikuwa nayo na ya leo iko tofauti.
C'est pourquoi. Yeah. Mama, c'est pourquoi nyie ba mama yetu mulie tutangulia, mulipata mafundisho mingi sana yenye ba jeune mama ya hii masiku habakupataka ile mafundisho.
Anje. Sana kweli. Ya leo hawakupataki.
So tunapenda nyie ba mama muandae hata mafundisho ya ba mama. Kuko donc ile ni mafundisho yenye inapashwa na sie na ba papa nabo tulikuwa tumevianza hata na papa Baleki na papa Pasteur Bahati, tukamuita hata kukanisa kufundisha tu ba papa, ba jeune papa banahitaji kufunzwa.
Na John. Yeah.
Wanahitaji kweli, wanahitaji ile ni kweli.
Banahitaji kufunzwa. Mimi nafundisha kile mafunzo ya ndoa mbele ya ndoa. Sexe ndo mimi narudia kwa ile juu ulikuwa ungali na répondre pwele ya kusema ya, na ulikuwa ushamaliza deja ku répondre kama ni bapagani njo banaweza kuwa nasema seno atenda kukula matembele hata nini. Mtu mwenye anapenda bibi yake hawezi kumuchiti, hawezi kutoka nje.
Hawezi.
So sasa bajene bako banatoka nje kwa sababu ile tendo ya ndoa haiandaliwe,
Haipate.
Na haipate comme il faut.
Haya, unisikie mzuri, haiandaliwe mzuri, haiandaliwe mzuri musasa yenye. Acha nikupatie mfano. Mfano ni kwamba nyumbani mi niliishi ngambo za kule kumkotea mahoza ile, na kuna kwaka babibi balokele. Babibi ya balokele wanakwambia ni babibi wanakwaka basafi sana, banajua kupiga chakula. Maki akikupigia chakula banaweza kukunyang'anya hata bwana. Bale babibi anakunyang'anya bwana juu ya nini?
Tunawasikiaka tangu tungali hata kwetu mabukavu bakwa natuambia bwana wangu akienda pinana na mlokele unasahabu.
Hata unasahau maki wanakukula bwana. Juu ya nini? Juu ya nini? Mi nasema ba jeune papa na ba jeune ba jeune marié baima siku banahitaji ile mafunzo, sema kuko vitu vyenye vinapaswa kuandaliwa.
Ndio.
Sek nini tendo ya ndoa inaandaliwaka kuko mafaso ingine yenye bwana akisikia kwa mfano harufu fulani kumwili yako, kwa mfano iko mafundisho ni, tuko tunagushia pa vitu vya watu wakubwa.
Ndio.
Kwa mfano bwana unakuya na majasho, unatoka mkazi yako haukunawa, unatafikia kubibi yako haupitie hata mudushe, unamaliza directement appétit bwana yako wala bibi yako unafika hakunawa, unakuta kitanda haikutandikiwa, vitu saa vile kwa mfano. Donc vinamaliza appétit ya vinamaliza ile appétit ya ile.
Apeti ya tendo.
Donc mutusaidie, musaidie ba jeune en tout cas, njo maana madivorce ziko zinakuwa mingi kuhili vitu tu budogo budogo bwenye buko bunaacha banachoka. Njo ile mimi napenda nikurudishie tena juu ya ile kesi yangu ya pili.
Yeah, nimechoka kabisa.
Ile ni kweli na amina, yo nasema mchungaji.
Okay, sawa.
Ile ni kweli na amina, na njoo inatuma watu wa mingi leo madivorce ziko mingi.
Okay, bye.
Akishafika kwake kitendo ya ndoa haikukuwa bien prepare, anafika kwake anakutana chambre haikukuwa bien prepare, anafika kwake anakutana vitu vilikuwa marupurupu, na apeti ya guu ya kitendo ya ndoa haiwezi kuwa. Ile ni kweli pasteur. Sasa batoto wa leo au bajene ba leo au mabunyumba za leo wanastahili kupata enseignement sana sur le mot sex au kitendo ya ndoa bibi na bwana. Na sasa ba mingi batoto ya leo bashoka bayuwai mchungaji anakuonyesha kama wanaonaka vitu yote mu mafilme, wanaona vitu yote mu internet zabo, wanakuonyesha kama internet njo docteur mkubwa mwana bafundisha ka de tout et de rien. Habakwenda lazima tena ya maenseignement ya bamama au bababa bashakomala au bamama bashakomala. Njo kuone gisi generation ya leo, na njo maana haisimame, yaani haiendelee fasi juu habapendi kusikia mashauri ya waliowatangulia. Lakini leo nasema ilikuwa shie ba zamani tulikuwa tunapata enseignement kama ni ya bafie baolewa, baba anatafuta kuolewa ni ya bafie tu. Kama ni ya bafie ba adolescent muko munani munaingia mu teenager ni ya bale bale tu. Na maile ya baba anatafuta kuolewa munapewa mashauri, mafundisho ya kitanda, au kuprepare kitanda, au kuprepare sex. Utakuya tu pampa unaianza kama mchana, unafika ukiafika usiku mambo yote ishakuwa sambamba. Lakini batoto ya leo wanakwambia wanajua kila kitu kuma internet. Ndio shida yenyewe iko. Ndio maana divorce ziko mingi. Juu ma realite ya ma internet au ma realite ya ma Instagram au ma realite ya ma filme yeye banaonaka haiko njo kweli. Na kisha sasa ile kutokuwa kweli, sasa bwana wanakia ona kama bie balikuwa wanaona mu ma movie, mu ma Instagram, bie wanapendanaka babione. Bana ye kunjo wenyewe binakuwa kama mabondoi, acha tutoke yetu tuende tutafutie matembele fasi nyingine.
Na nikiuliza mama, je, inaweza kuwa pia nimejaribu kuangalia kuzoeana. Kuzoeana pia inaweza kuwa mojawapo ya kusema mtu kuchoka mwingine. Yaani mazoea, nishakuzoea. Yaani hata kama unavala bien, kwa sababu tuko tunaviona, we bwana unavala bien, unaona kabisa unavala bien.
Mais bibi yako hata hawezi apprécier, hata kukuambia leo umevala bien, hawezi. Ama bibi anavala mzuri, bwana anaangalia tu kama mwenye ana kama mwenye havioni.
Awe haseme kitu.
Na ni kwa sababu peut-être kuna kwa kale kakitu tulizungumzia kusema kwamba mtu aisha kutoka, ushamtoka muroho, unaona? Donc hakuna kitu kia special kenye utafanya tena kenye ataona kama kiko kia muhimu, unaona?
Ni kizuri au kia muhimu.
Yeah. So na ndio tulikuwa tunaangalia kama jinsi ya mtu anakutoka muroho. Na kuna hii jambo ambayo mimi nilifikiria kwamba lingekuwa pia la maana kusema kwamba mnakuwa mko wawili, si ndio? Kuna vitu mlizoea kufanya mkiwa wawili. Mara moja unaona mwenzako anavitoa, anavikata. Peut-être ulikuwa unaniitaga chéri, mara ya chéri vinaisha isha. Ulikuwa unaniita sijui majina gani za mapenzi nini, ama ulikuwa unanifanyia kitu fulani, eh?
Hani, sweetheart, ina
Ulikuwa unamfanyia mtu kitu fulani, sasa inafika mahali kinakatika, kinaisha. Sasa ule mtu naye anazoea, anajua Inakuwa tu ni ya mazoea.
Mazoeza, mazoea, njoo ile mazoea
Njoo niko nasema kwamba je, mazoea inaweza kuwa ni sababu moja ya mtu kutokana ama kuchokana haraka.
ndiyo itaweza kuwa mojawapo ya watu kuchokana haraka. Mazoezi haiko bia kuzoeana. Sasa vile tunasema batu wanapaswa kuwa marafiki, watu wanasema wanapaswa kuwa en communication, watu wanapaswa kuwa barafiki, communication, kuomba pamoja, kuongea, kuwa na saa ya dialogue, lakini isikuwe mu mazoea. Unasikia? Mazoea ikikuwa inakuwa haina tena sense. Una comprendre? Unapaswa kujua huyu ni bwanangu, mimi namudevoir respect. Pamoja na gisi tuweza kuwa mimi namstahili, anastahili heshima. Donc mimi sipashe mkamata kama vile mtu wa kawaida. Kutakuwa saa ya kuongea, kutakuwa saa ya blague, kutakuwa saa ya fun, lakini hapana ya mazoea ya saa yote. Inakuwa mazoezi, unakuwa unaona bwana sasa vile hauko kitu, hauwezi tena au musamini tena. Ile iko mubaya maisha ya bunyumba.
Na kunaweza kuwa kuko marezo yenye natuma mtu asimdhamini mwenzake.
Ndio.
Kuko masababu, kwa mfano par exemple mimi nilikuwa naingiza pesa kwa mfano, ama mke wangu alikuwa anaingiza pesa, mimi sikuwa natumika. Sasa nafika mahali ambapo nikianza kutumika na mimi, yeye ndo alikuwa ananisaidia. Sasa hii inafika wakati ambapo hatusaidiani, si dépendre na yeye tena, mais tunaanza kuchangia.
Au dépendre na yeye tena.
So na déjà pale kutakuwa ile tunaitaga gender balance, kwa sababu naanza kuangalia vyenye anafanyaga na mimi navifanya, analeta na mimi naleta, so kwa nini nimheshimie tena?
Na njo unaona problème ya mandoa za mingi za huku Bulaya zinaharibikaka siku hadi siku.
Unaona?
Lakini kule kwetu juu bila vikukuwaka. Mbele ilikuwa provider, ilikuwa ni bwana.
Bwana.
Anakuletea kila kitu kuonekana wewe kazi yako ni kuzala na kuchunga watoto. Sasa huku tunakia mkia mumonde yenye na bibi anatumika na bwana anatumika, huyu analeta zake pesa na huyu analeta zake pesa, maana hauone tena thamani ya mwanaume. Ile iko danger. Watu wakisha kuwa ile ni kukosa kuwa na Ukristu au kukosa kujua kusoma neno la Mungu ya kujua kama Bwana njo shefu wa familia. Akuwa alileta, akuwa akuleta, ujue kama ule bwana unamdevoir respect. Wewe ulikuwa uliingiza za mingi, yeye aliingiza 50,000, wewe uliingiza 100,000, unamdevoir respect na hauna droit ya kumudharau. Una comprendre? Ya, ile. Tuingie kwa question ya pili.
Yeah.
Ni mubaya mchungaji, ni mubaya mtu kumchoka bibi yake au kumchoka mume wake, ni mubaya. Ni shetani ndio anataka bile, na inabidi tunamkimbiza shetani na kazi zake zote. Kesho ya pili mchungaji aliuliza,
Vyombo vidhaifu.
aye tuko vyombo vidhaifu, japo wanasema kama mama tunaweza, tunaweza, tuko ba strong, tunazalaka, tunabeba mimba za neuf mois, lakini nafikiria makazi zote za nyumbani tunafanya.
Nafanya makazi zote za nyumbani.
Mwanamke yuko na dura kufanya kazi 10 kudakika na sekonde na zote 10 nazimaliza, na japo mwanaume yeye hata moya kuifanya iko nguvu.
Multitask.
Sisi yeye Mungu alitumbaka modele gani?
Shida. Muko multitask.
Chambu yako.
Ile kusema sisi tunakuwa wadhaifu. Hatukuwa wadhaifu.
No, mko strong.
Tuko strong.
Sasa kwa nini Biblia ikaleta mko wadhaifu?
Sasa jua nini ile hii Biblia ituambiaga tuko juu tulitokaka mkotelete.
Ama mko udhaifu spiritual maybe. Maybe kuna mahali kwenye udhaifu inabidi kufanya utafiti wapendwa, udhaifu wa mwanamke unatokea wapi? Kwa sababu wanafanya kazi nyingi, anafanya hii.
Unatokea wapi? Kazi nyingi
Mi huona mfano wa mke wangu hapa, unakuta iko napiga hii, iko na koropa hapa, njoyo iko naangalia watoto kule, iko nafanya.
iko na sukula masahani, iko naangalia manguo za kufula.
Sasa unashangaa mpaka wakati mmoja unaangalia unasema huyu iko nini, iko munini?
Unakutana mtu anafanya vitu. Na mie vile vile na maiaje yangu nakuwa niko napiga, niko na fula, niko na koropa, niko na sukula masahani, sipende uchafu, niko na arrange nyumba, niko na kudakika vitu 10 mimi navimaliza.
Multitasking.
Eh bwana. Sasa sijui sasa ile kusema sasa tuko wadhaifu waye.
Sasa njo swali linakuja, udhaifu ukatokea wapi? Wapendwa, udhaifu wa mwanamke ulitokea wapi? Ambapo wasema kwamba ni wadhaifu. Sasa udhaifu wao ulitokea wapi? Can someone comment on this please? Ama can someone call atuexplique vizuri udhaifu wa mama ulitokea wapi? Wakati mwanamke anaitwa chombo kidhaifu, anaitwa chombo kidhaifu depend na nini, inatokana na nini mpaka akaitwa chombo kidhaifu?
Akose wanatuita
Kwa sababu iko multitasking. Mwanamke iko multitasking, unakuta anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki at the same time. Sasa swali linakuja, udhaifu wa mwanamke ukawa wapi? Kuzaa,
tuko wa kwanza.
wanazaa, kulea wanalea, kutumika wanatumika, kupika chakula unakuta anapika chakula iko nafanya laundry huko, chakula iko nachemuka kule, sijui anafanya hii, hiyo inaonekanaga kama ni kazi yao, inakuwa kama ni kazi yenyewe wako nayo, kwa sababu mwanaume yeye kufanya hiyo ni ngumu, hatafanya yote.
Kutumika tunatumika. Hawezi.
Unakuta mwanaume anafanya kitu kimoja na focus kichwa ni ile moja.
Yeah.
Sasa na ndio nikakuja, na ndio tukirudia kwa ile swali ya mchungaji mama pastor, tukirudia kwa ile swali ya kwanza, unaweza kuta mwanamke iko nafanya tendo la ndoa na mwanaume na akili zake haziko pale, na iko nafikiria vitu vingine ama iko nafanya vitu vingine tofauti.
Yeah. Niko nafikiria vitu vingine.
Lakini mwanaume akiingia kwa tendo la ndoa ni tendo la ndoa, na ndio sababu ukimunyima mume wako kwa ile wakati anahitaji, ujue kama unaharibu kila kitu.
Mimi nakuwa ndio. Naribu.
Yeah. Lakini mwanamke yeye anaweza kukusatisfy pale vile, na nafasi nyingine iko nafikiria vitu vingine tofauti.
Ndio.
Unaona? So na ndio tuko tunauliza, naona mchungaji Jose Edouard anasema udhaifu wao ni wepesi kudanganyika, walidanganywa na nyoka.
Na nyoka.
Ndio udhaifu anasema pale.
Njoo ile ni kweli.
Yes.
Unaya sasa mwanaume nyoka hangeenda kudanganya mwanamke. Jua aliyua kama mwanamke shi tunakuwa faible, alipitia kwa mwanamke. Nikosa na njoko yenyewe walitupatiaka udhaifu pale.
Ndio udhaifu ule kabisa.
Njoko walitupatiaka udhaifu pale.
Ndio udhaifu pale na
Sisi tuko tunakuwa wepesi sana kudanganyika.
Kabisa.
Unaona hii mabunabii mu makanisa banaume hawalitaka ile marupurupu.
Ni. Hawezi mbeba ovyo ovyo.
Hauzi baba wewe kishie mama. Ausikitu walitawiri.
Basi unaenda.
Utakuta na kanisa ya banabii zina yala hivi banamuke chungu nzima. Sisi tunakuwa bazaifu kwa kukubali.
Ndio udhaifu.
Ni kwanza ndio udhaifu yetu ile.
Donc mnavutiwa sana haraka.
Tunavutiwa haraka.
Donc ukiona donc macho nyinyi mko trompe kwa macho ama kusikia vitu nini?
Dani banaume.
Mnakuwa mnadanganywa kwa kusikia ama kwa kuona? Ama wanaume ndio wanadanganywa kwa kuona?
Wanaume ndio wanadanganywa kwa kuona. Shie tunakuwa tunadanganywa kwa kusikia.
Kwa kuona. Nyinyi mnasikiaka. Yaani wakikwambia tu vya mzuri basi unaenda.
Unaenda unasahau.
Wow.
Ndio kwenye udhaifu yetu iko.
Unasahau hata.
Hakuna hata kusikia kifua aseme mimi siko mdhaifu.
Hiyo ndio udhaifu.
Ile ndio udhaifu.
Hapo ndio udhaifu unakujia.
Yeah.
Asante sana Pasteur Edouard Josue. Udhaifu unakubalika kwamba hapo ndio udhaifu wao huko, lakini kwa nguvu wako na nguvu.
Tuna nguvu kweli.
Wana nguvu.
Tuna nguvu kabisa.
Wana nguvu kwa sababu ukiona hata nyumbani wamama wakilima mashamba, mama anachapa kazi, unashangaa huyu mama achokaki, anabeba mgongo kitunga ya hivi yenyewe mimi siwezi weka hata kwa kichwa.
Edouard, Mungu akubariki unatusaidia.
Ametusaidia Pasteur.
Shie kabisa tuko wadhaifu kwa udanganyika haraka. Shie wanakia danganya. Sauli alidanganyaka Eva. Akavuruga kila kitu. Ni kweli tuko mwa ile sense.
Network yote ikaharibika.
Network yote karibika.
Sasa naona Daniel, Evangelist Daniel Kamanda anaandika se Mungu akasema nitamfanyia msaidizi.
Msaidizi hapo.
Hapo ndio kwenye Mungu alimuita mwanamke complema, msaidizi hawezi zidi mwenye kazi.
Compliment, msaidizi mwenye kazi.
Ingine pointi hiyo.
Ya, njoo kweli.
Kaka Dani, kaka Dani, unasema kweli,
Unasikia? Donc yeye ni msaidizi, hata kuwe na nguvu ya aje bado anaitwa tu msaidizi.
ni anaitwa msaidizi na hawezi kuwa na nguvu za kumshinda mwenye kazi.
Cela veut dire kushinda mwenye kazi. Ufunuo zimeanza kukuja wapendwa.
Ile ndio kweli, ile ndio kweli mon fils,
Ufunuo zimeanza kukuja. Yaani hata kama mwanamke anafanya anaopere miracle ya namna gani, ni msaidizi tu.
ni msaidizi tu.
Unaona? Na ukweli hii mapointi inanijenga sana. Donc anadanganywa tu. Hata mimi nashangalaga tu, unaweza kuta mwanamke anaingiza pesa nyingi kuliko mume, lakini bado unakuta anavalorize ile pesa ya bwana yake sana.
Si mimi navionaka, mimi navionaka, mimi naingiza pesa saa moya, mimi naweza pata za mingi, yeye zake aki zake ndio tuko natafutia tena.
Unaingiza pesa kuliko bwana yako, lakini bado pesa ya bwana yako anakupatia. Bado nataka zile zake.
Mzee, mbona tuna kitu fulani eh? Mzee, mbona kitu fulani iliisha? Papa, namwita mzee. Kisha sasa, Mama Olivier, mbona una franga zenu nilipokea? Zote zishamalizika. Kwa sasa kisha unaniambia nini? Si wewe tu ndio unapasha kimbilia.
Sikia. Complementarité vraiment ameweza kabisa.
Complementarité kabisa.
So wapendwa, nafikiri tunaweza kuendelea kufunga kipindi chetu.
Ndiyo.
Sijui kama kuna mtu yeyote yule ambaye tutaweza kuwa tumefungia kupiga simu ama kuweka comment yake. Sijui kama kuna yule kabisa ambaye anaweza kujisikia kupiga tena simu ili tena kuweze kumkaribisha, kuweza kuambia kama tuko kwenye line. Ikiwa bado unaweza, tunakupatia tu kama dakika ngapi, 2, 3, 1, dakika kama 3 hivi tukisubiri, ikiwa unaweza kupiga simu tena ili tuende kufunga virago vyetu kutoka hapa kwenye Winnipeg Swahili TV. Mpendwa, kumbuka kwamba tuko hapa ndani ya studio zetu, tuko na mama yetu mchungaji ambaye anakuwa kabisa mchungaji wa baraka kwenye community yetu ya hapa jijini Winnipeg. Tunaona mchungaji Jose tena anaandika swali lingine, anasema kumbe ni msaidizi sio mkombozi. Wengine wanajua mwanamke alikuja kumsaidia mwanaume pale alikoshindwa.
Ndio kweli.
Nasikia wanasema kwamba mwanamke alikuja kumsaidia mwanaume pale kwenye mwanaume alishindwa, ndio kwenye alikuja kusaidiza, sio kwamba ni mkombozi, lakini alikuja kusaidia kwenye umeshindwa.
Kweli kabisa. Ndiyo. Kwenye umeshinda
Donc kwa zile bile zenye haulipaki, yeye anakuja naye anakuja kuaugmente, aongeze pale kwenye ile bile haulipaki yenye na kushindaka.
ana augmente. Ndiyo.
So mwanamke hivyo ndio complementarity, tunakuja kujaza kwenye hakukujaa.
Na shi wanamke tena unajua tuko pale juu ya kusaidia wanaume, tuko pale juu ya kusaidia watoto education, tuko pale kuwapatia mashauri wanaume wakuwe na time ya mingi ya watoto meshinyo, tutakuwa na ile time ya kuweza kuéduquer, tuko ba éducatrice.
Na
Ase si tu éduques une femme, tu éduques all nation.
La nation.
Na ni kweli kabisa, lakini tuko na kazi kubwa, na mara mingi bamama wa mingi wanashindwa kujijua huko nani huyu wa sasa inatumaka wa mingi anajishusha, anajiona kama mi sifai, japo tuko watu wa kufaa, tuko watu wenyewe tunastahili, tuko watu wenyewe Mungu alitia kama vipawa na karama na huduma za mingi sana, na wakati mwingine ili inatuletea tukue proud, inatuma sasa tunaanza kuona kama wanaume hawafai, japo hapana, sie tuko wasaidizi babo, yeah.
Ni kweli. Wapendwa, bila kukawia tena, ningependa kukuambia jambo fulani kwenda kumaliza. Nataka tena kukumbusha ikiwa unaishi kwenye mji wa British Columbia, unaishi Winnipeg, unaishi Montreal, Quebec, unaishi Saskatchewan, Calgary, Alberta, huko mahali pengine kote katika dunia yote mzima, kila kitu kinawezekana. Mchungaji Pastor Theo amekuwa na Bible College ambayo iko chini ambayo inaandikwa Fila Bible College. So kwa hivyo unaweza bado kujiunga kwa ajili yake ili uweze kuendelea kumfuata. Pia bila kukawia, tutakwenda kukuambia kwamba tarehe tena 7 ya mwezi huu wa 4 ambao nakuja, tutakuwa na worship, a night of worship ambayo itakuwa iko pale kwenye Philadelphia Miracle Ministries, na tutakualika ikiwa utapata muda wa kuja kuwa hapa, tukuje tusifu pamoja. Tutakuwa na dada yetu Francine, Tutakuwa na Evangeliste Solomon Baleke, tutakuwa na Evangeliste Daniel Kamana na wengine na wengine, Mama Marte na wengine wote watakuwa pale, na waimbaji wa kila aina tutakuwa pale. Ikiwa wewe ni mwimbaji, basi karibu kuja uimbe pamoja nasi, tumshukuru Mungu. Kumbuka tulikuambia kwamba tutakwenda ku worship na ku appreciate. Jambo lingine ni kusema kwamba leo, kumbuka tulikuwa na mama yetu ambaye ni mama yetu kabisa, Mary Double. Mama yetu, mama mchungaji, mama Pastor Esperance Bahati. Nafikiri kwamba sio mara yake ya mwisho kukuja hapa. Tulikuwa tunazungumzia, sio mara ya kwanza na sio ya mwisho.
Na sio mara ya kwanza.
Yeah. So tunasema kwamba tulikuwa tunazungumzia kuhusu ni sababu gani zinazofanya wanandoa kuchokana haraka. So next time tutakuwa na topic zingine ambazo tutazungumzia. Ikiwa na wewe unaweza taka kuhusika, basi tutakualika ili uweze kuja tuhusike pamoja. So kumbuka tena tusema kwamba kuna class ya music ambayo inaendelea, na pia bila kusahau vijana wetu wa concert ambayo inaenda kufanyika pale kwenye hapo kwenye West End Cultures ambayo itakuwa inafanyika na vijana wetu kidogo. Concert ile ni kuambia kwamba kuja wasaidie, $10 won't be big for you. So unaweza kuja pale ukaweza kuwa support kwa ile $10 ili waweze kujisikia kwamba nao wamejisikia kwenye mji wa Winnipeg. So jambo lingine ambalo ningeweza kukukaribisha,
Tunawashukuru wote walikuwa wanatufuata.
nataka kukupatia mama uweze kuongea jambo lingine.
Ya jambo lingine nitafuta tu kusema tunawashukuru wote ambao wametufuata, ambao wametusikia. Naamini hii link ujikaze kuishare na wapendwa wako, marafiki zako, ndugu zako, itakuwa baraka kwao. Kwa kweli tunasema Mungu awabariki. Na jambo lingine nitataka kuambia, mimi Mama SP naujisha ndagaa nyumbani kwangu. Karibu sana na Mungu akubariki. Inakaa kwenye Toronto Street, 253 Toronto Street, na email yangu kama unatafuta kununua na e-transfer ni safariesperance@gmail.com. Karibu sana, za nzuri sana, zinatoka Kigoma, Tanzania.
Kuna swali naona inaingia hapa. Sijui kama niko nataka kuuliza swali ama.
Nani huyo?
Nataka na mimi nisie mama Pastor.
Karibu sana mama yangu huyo pia.
Mama Furaha.
Nataka niseme neno kidogo tu, ingine siku tutaongea naye. Mwambie nipe namba yake.
Ndio. Ongea basi tusikie.
Kutoka Kigoma, Tanzania. Mama Pastor, jambo mama.
Jambo Mama Rose.
Ongea basi na upunguze sauti kule, upunguze sauti ya televizio yako.
Mama jambo.
Jambo Mama Rose.
Upunguze sauti ya televizio kule kwenye huko nasikiza, tunasikia narudia huko.
Sasa mimi kweli nilifurahi sana hiyo huko nasema, kwa kuwa nilisikia juzi, nilipata hiyo ujumbe kuambia juu ya wamama tunaharibisha na repetition zetu sie wenyewe wamama tulitoka Afrika.
Kwa kweli.
Kweli mama, mimi nilishambuliwa hapa mpaka niliruhusiwa seme nirudishwe Afrika, niko na bomola mandoa. Niko natafuta hii namba niite huyu mtoto na mimi niweke niseme, nikashindwa. Leo sijui niliona tu nikasema ngwana mimi kwanza nijivie juu naona mama anafundisha vile venye mimi nasemaga huko. Mama, Mungu akubariki, tusaidiane, tusonge mbele, tusaidie wanawake walitoka Afrika, walifika Ulaya, waliharibika.
Amen. Waliharibika mamangu.
Na ndoa zinabomolewa, watoto wetu wanalelewa vibaya, wanaanza olewa vibaya. Zile nani zile za kwetu zote tumezisahau.
Tumesahau mama.
Nyinyi nini ndio mulipewa mamlaka ya kusimama pale na mko na makanisa ya kuhubiri. Kweli mama, tuungane mikono, tusaidie, tukamate mila yetu, tusiitupe. Tuambie wamama wengine wote, sasa hivi tunaenda mbali.
Ndi.
Sasa mimi vitu vinanishangaza, niko nataka mama mwako kuniunga mkono na mimi tusaidiane kwa hii kazi ya Mungu.
Tuko hapa mama, tuko hapa mama Sheri.
Unisaidie mama, mtoto akupe nimero yangu, tusaidiane, tusaidie hapa wamama banakuya Bulaya banapotea. Sheria zote wamevunja, mandoa wako banaharibu, banatoka manyumba banaenda.
Ndiyo mama.
Oh, iko hatari, iko hatari. Nililisema hapa juzi, walinisomea mpaka mwisho. Vya madawa vya nini tunakuwa hemo Bakristo, Bakristo, Bakristo.
Eh.
Hatuna tena Biblia, tumeacha hiyo.
Madawa?
Madawa kufanyia wanaume ba wengine ili babebe wanaume ba wenzao.
Ça c'est grave.
Hiyo mama, tusaidiane, tuokoe roho za wanawake wa leo, kwa kweli tuwaokoe.
Ndiyo mama. Ndiyo mamangu.
Sawa mama, tutasaidiana.
Ndiyo.
Kupe namba yangu, tutakuwa tunasiliana.
Atanipa mama Rose, atanipa hayo kabisa.
Asante mama, Mungu akubariki kwa hiyo yote nilikusikiliza.
Ndiyo Mungu. Nawe Mungu akubariki mama kutusikiliza
Kutoka Marekani.
Asante.
kutoka Marekani, mama Rose kutoka Marekani.
Na nilishapatia wanawake watatu bakusikiliza.
Ndiyo mama Sheri.
Asante mama yangu. Uko wapi?
Niko hapa Winnipeg.
Oh, uko Winnipeg. Ya ule ni gasi wangu wa kwanza.
Yo baya, maana anambia yake mama yake anakuwa kaa Etazini. Kumbe njoo wewe, mimi nafurahi kukupata.
Ndio mimi hata pasente yo iko hapa na.
Ndiyo mama, mimi nafurahi ndapata namba yako tutakuwa tunapigiana.
Ndio mama, asante. Asante, tusaidiane kwa kazi ya Mungu.
Amen. Amen mama Sheri.
Bye mama.
Bye.
Bye bye. Asante sana, tunashukuru sana.
Asante.
Tunashukuru sana. No. Kumbe mama yangu naye ananifuata. Ni furaha sana kufuatwa na mzazi wako wa ndugu.
Bien sana kabisa.
Unaona ni baraka sana.
Ni baraka kweli.
Wamama ambao mnasikia wazazi wako wanatufuata, kumbe tunafika mbali. Tulifikiria tuko Winnipeg peke yake, kumbe hatuko Winnipeg.
Akwambie. Tuko international.
Tunaona pastere anashukuru sana mama ubarikiwe. Pastere Josue anasema mama ubarikiwe sana na sana. Hekima uongezwe maradufu kwa jina la Yesu.
Nashukuru.
We love you.
Amen Papa Edo.
Basi kila mtu amwandikie, mimi nataka kila mtu akuandikie tu ujumbe moja moja.
Nashukuru.
Kwa wale ambao mnatufuata, kila mtu aandikie tu mama ujumbe moja moja ya kumpongeza ya mzuri.
Merci. Amen.
Kumbuka leo ni tulisema, alisema ni anniversary yake. Kila mtu amwandikie tu ujumbe moja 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 tunapoenda kumalizia hapa.
Mungu akubariki sana. Napokea hizi baraka babangu.
Kabisa. Basi kuna jambo lingine la mwisho tukienda kumalizia?
Nafikiri tumemaliza kila kitu.
Kumbuka mama alisema kwamba iko na dagaa, iko na dagaa ambayo anaujisha, iko na mikeke, ndio alisema na mikeke pia.
Nzuri sana.
Ya, yuko na mikeke pia, ukitaka dagaa utazipata. Alishawapatia contact zake na e-transfer yake, unaweza kumfanyia e-transfer na pia anakupatia cha kuweza kuweka kwenye tumbo. Usiende kula mboga uchungu
Na mboga zeka haya ziko hapa kabisa.
na dagaa ziko. Usiende kula mboga uchungu ije na dagala zipo. Dagala kabisa tena za mzuri.
Zizuri tena zenye hazina mchanga.
Yeah.
Dagaa nzuri sana.
Wapendwa, tunawashukuru sana, tunasema asante tena, na tulianza na maombi, basi utatufungia tena kwa maombi basi kwa hii kipindi. Anasema umchungie dagaa. Wanakuambia Pastor Theo anasema happy birthday, kisha anasema anichungie dagaa.
Asante.
Evangelist Daniel anasema ubarikiwe sana mama, Mungu akupe maisha marefu, tunakupenda sana.
Amen. I receive it, mon fils. Thank you so much.
Yes. Nani, kuna mwingine ujumbe wa mwisho ama jumbe hizo zimetosha? Okay, zingine utasoma zingine baadaye.
Ndasoma baadaye.
So tufungie basi kwa maombi hiki kipindi tena mama.
Baba, tunasema asante. Jina lako libarikiwe, kwa maana uko Mungu tena uko mwaminifu. Kipindi hiki tumekimaliza ni kwa neema yako. Tunashukuru kwa wote ambao wametufuata na wote ambao maneno au mashauri haya yatasaidia. Acha maneno haya ambayo tumeyapokea leo ilete jengo ndani ya mili ya ndani ya roho ya wote ambao waliosikiliza hapa papa. Ni wengi sana.
Kwa hiyo Mungu, jiokipe na kila roho ambayo iliyosikiliza na kuleta suluhisho. Najua ndoa nyingi zimekufa, zimeoza, zimeharibika, lakini wewe ndio Bwana wa ndoa. Kwa hiyo Mungu, acha utengeneze, acha tusaidie, tuendelee, tusimame tena kwetu tulikuwa tushaanguka, tusimame. Kwetu tulikuwa tushaacha upendo wa kwanza, tuirudilie. Roho ya msamaha iumbike ndani ya makuple, roho ya kuchukuliana irudie tena upya, ili siku moja tuone kama tutakuona mbinguni. Baba, tunakushukuru Baba, na tunaombea kipindi hiki cha Winnipeg Swahili TV. Tunaombea mtumishi wako Pastor, mtumishi wa Mungu, nani Pastor Evangeliste Baleke.
Pastor Shatabiri.
Tunamwombea baraka zako maradufu, apokee 100 kila leo katika kazi ambayo iko naifanya benevola. Acha Mungu muonekanie usiku kama vile mchana. Desire ya roho yake ikubaliwe, jamaa yake ibarikiwe, mke wake abarikiwe kwa kuweza kukubali mume wake kufanya kazi kama hii. Abarikiwe aingiapo, abarikiwe watokapo. Baraka zako ziwe juu yao usiku na mchana. Zaidi wapatie maisha marefu Baba, ya kudumu na kuishi katika maisha ya ndoa takatifu. Usikubali wawe miongoni mwa wale ambao ndoa zimeharibika, bali Bwana wa majeshi, ndoa yao ipate kwa mfano, nao kesho wahesabie miaka 10 ambayo sisi tumefikia. Ninakupenda maana uko mwaminifu. Tunapokuita wasikia, na aliyo makuu umeenda kuyafanya kupitia uwezo wa jina la Bwana Yesu. Amen.
Amen. Bila kukawia tuko na simu nyingine kutoka Gatineau. Tunaona mtumishi wa Mungu anapiga. Karibu sana papa.
Jambo wapendwa,
Jambo sana.
tunafurahi sana, lakini ni saa za usiku, lakini tunafurahishwa kuwafuata kupitia mtandao.
Asante sana Pastor Moise. Mungu akubariki.
Asante sana Mama Bahati na wengine, lakini nilikuwa tunaleta mchango kidogo, sababu nimechelewa pia vile vile kwa hali ya maombi nimemaliza, alafu nimeangalia tu nimesikia hali ya usaidizi, lakini nilitaka kukazia neno fulani, sababu msaidizi hawezi kusaidia bali vidi, hawezi kusaidia kwenye hakuna kitu.
Amen papa.
Sharti kuwe kitu yenye inaletewa usaidizi pia, na inakuwa pia ulemaji fulani, wakati watu wanasema mwanamke ni msaidizi au mwanamke afanye kitu, lakini mwanaume pia sharti kuwe plani yenye wanakuja kusaidia. Wakati mwanamke amekuja kama msaidizi na hakute plani yote ya kusaidia, inakuwa pia shida, sababu tunaiona pia kwa namna tofauti. Amekuja kama msaidizi, lakini amekuta hakuna kitu ya kusaidia, alafu inakuwa shida vile vile.
Shida.
Alafu itakuwa shida, huyu amekuja kama msaidizi, anaanza kuwa kama anachukua sasa, anakuwa kama yeye ndio anaanzisha vitu upya, sababu hakuna kitu. Amekuja kusaidia, amefika hakute kitu ya kukuja ama kusupport, alafu anapita anakuwa kama anachukua mbele. Alafu ni vizuri pia wanaume wajue kama vile Mungu kutoka mwanzoni amewa establish ama kuwaweka wawe kuwa kweli kweli wa visionnaire ama wenye maono. Anayekuja kwenye maono akute kitu, akute maono ya kusaidia, lakini wakati anapofika hakuna kitu, inaletaka pia shida na inaanza kuonekana.
Ndiyo kabisa.
Alafu Mungu atusaidie kama wababa, Mungu atusaidie kama wanaume, tusikuwe tu wanaume wa mapantalo, tukuwe wa mipango.
Mhm.
Wakati mtu anakuja kwa maisha yako akute kitu fulani, inakuja kusaidia, inakuja kusupport kitu fulani. Wakati hakuti kitu, inakuwa shida, sababu atapenda yeye akuwe kichwa sasa, sababu wewe hakukute na kitu. Mungu atusaidie na Mungu atuhurumie kwa yote. Asante, mbarikiwe.
Amena.
Amen, amen, amen.
Amena.
Mchungaji, Mungu akubariki Pastor.
Asante.
Kabisa, ile unasema ni kweli, lazima mwanamke akutane kitu ya kusaidia.
Kabisa. Ni neno nzuri hilo kabisa.
Una neno ya muhimu ile kabisa.
Ni neno nzuri hilo kabisa. Lakini vile vile wanasema mwanamke anazalisha.
So anaweza kuja anakuta hakuna kitu pia anazalisha.
Ndiyo.
Okay. Hiyo tena ni pointi nyingine ambayo tena imekuja, lakini kwa sababu tumekuwa tayari tumeomba Mungu na tunakuwa tumefunga na muda wetu umeenda, tungewasihi sana muendelee kutegea zaidi kwenye Winnipeg Swahili TV ili tuweze kupata vitu vingi sana kwa ajili ya community na vingine ambavyo vinaendelea. Mimi ningependelea kuambia kwamba muendelee tu kutufata kwenye Winnipeg Swahili TV kama kawaida. Hiyo ndio chaguo la watu wote. Wapendwa, ni mzuri zaidi wakati ambapo tutakuwa tumekuwa kabisa tumesimama vizuri vizuri. Karibu sana, kuja tuzungumuze. Ukiwa na topic yako ambayo iko bora zaidi, njoo tuongee ili tuweze kuzungumuza. Waimbaji wengine wote tafadhali nawaalika tena, nawaambia kwamba tarehe 7 tukutane kwenye Philadelphia Miracle Ministries ili tuweze kumshukuru Mungu, kumsifu Mungu pamoja. Usiku wa baraka, usiku wa miujiza. Mkono wa Mungu utaonekana. Papa Richard, karibu sana. Mungu akubariki, uje tuabudu pamoja hiyo siku ya usiku wa Pasaka. Mungu awabariki. So kwa hivyo nisingependa kutoka hapa kwenye platform hivi, lakini nipenda kuwachezea wimbo. Na wimbo ambao nitakwenda kuwachezea ni wimbo wa The Bahatis ambao umekuwa requested, na tutataka kuwachezea Peace sababu tumezungumza mambo ya kuchokana.
Ya amani.
So wakati kuko peace, hakuna kitu kinaweza fanya uchoke mwenzako, maana kuna amani.
Kweli.
So mambo ya kuchoka hakutakuwa. So kumbuka tulikuwa tunaongea kwamba kuchokana, usimchoke mwenzako. Tangu likaa mama amekaa 40 years sahi sasa hajawahi kuchoka mume wake. Na mama na baba, tafuta kufanya jambo jipya kila siku ili mwenzako asikuchoke.
Amen. Asikuchoke.
Yaani kile ulikuwa nafikiria kwamba unamfanyia favor, sio favor, ila jua kwamba ni parti yako uko nafanya ili mwenzako aendelee kukupenda na uendelee kumpenda. Mungu kama angekuwa Mungu, makosa tunayoyafanya hatungekuwa tena na nafasi mbele za Mungu. Lakini kwa sababu Mungu anaendelea kutusamehe, anaendelea kutupatia upendo wake wa ajabu, ndio sababu leo tunasimama kama wana wa Mungu. So kwa hivyo mke wako uliyemuoa, uliamua kusema kwamba huyu ndiye huyu wa maisha. Ulikubali kula bijore miaka, kama ulikuta ni bijore, na ndio hiyo hiyo bijore utakula maisha yako yote. Kufa na hakuna vya kwenda kuchanga makawijo manini sijui mikeke nini. Bijore ulilogota na ndio ile ile ubebe nayo uende nayo, kubali sasa kubeba tu mpaka mwisho wa dahari. So kwa hivyo nikwambia nitakuachia huu wimbo wa The Bahatis ili uweze kuenjoy.
Bali wabatizi ni watoto ya nani?
Na ukweli ni kwamba Bahatis, kama vile mliona tulianza na wimbo wa The Bahatis, tena tunaenda kumaliza na wimbo wa The Bahatis. Unajua tayari Bahatis ni watoto wa Mama Esperance